Marekani imesema kwamba idadi ya Wapalestina wanaouawa bila hatia huko Gaza ni jambo ambalo halikubaliki. Marekani imesema kwamba itafanya jitihada za kumaliza vita hivyo katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Hayo yameelezwa hapo jana na makamo wa Rais Kamala Harris ambaye amesisitiza kuwa nia yao ni kuvimaliza vita katika eneo hilo. Wizara ya Afya ya Gaza imethibitisha kuwa Hamas imesema watu zaidi ya 42,000 wameuawa. Israel ikiendeleza mashambulizi yake katika ukanda wa Gaza wa nchini Lebanon, huku waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akisema kuwa kundi la Hezbollah litalipa gharama kubwa kwa kitendo cha kudhamiria kumuua baada ya makazi yake kushambuliwa kwa drone katika mji wa Kaisaria. Marekani kwa mara ya kwanza inawatetea wa Palestina. Kamala Harris, mgombea urais kupitia chama cha Democratic, anasema kwamba wakati huu wanaumizwa na vifo vinavyotokea vya raia wasiokuwa na hatia, wakati huo huo wakiunga mkono upande wa Israel. Hata hivyo, taarifa ni kwamba waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken atafanya ziara nyingine Mashariki ya Kati. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken anatarajiwa kufanya ziara kuelekea Mashariki ya Kati, hasa katika ukanda wa Gaza, lakini pia kuangazia maeneo ya Israel yaliyoshambuliwa, kadhalika na kutazama hali inayoendelea katika maeneo hayo ya ukanda wa Mashariki ya Kati. Hata hivyo, inaelezwa kwamba Marekani ambayo wakati huu inajaribu kushauriana na Israel juu ya namna gani ya kuweza kuiangamiza makundi ya wapiganaji katika Mashariki ya Kati yakiwemo Hezbollah ya Lebanon, lakini Houthi ya Yemen pamoja na Hamas ya Gaza, ni wakati ambapo wanadai wanaumizwa na mauaji yanayoendelea yanayofanywa na Israel. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba pengine hizi ni kampeni za Kamala Harris kuonekana mtu mwema juu ya Wapalestina. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba anajaribu kuwapa moyo Waarabu wanaoishi nchini Marekani ambao pia nao watapiga kura kwa ajili ya uchaguzi huo. Hata hivyo, inaelezwa kwamba moja kati ya mambo ambayo Waarabu pamoja na watu wa Mashariki ya Kati wanaoishi nchini Marekani wamekuwa wakipinga juu ya mauaji yanayoendelea huko Gaza, mauaji ya watu wasiokuwa na hatia. Imeelezwa kwamba Marekani ni miongoni mwa mataifa ambayo kwa kiasi kikubwa yameapa kushirikiana na Israel katika kampeni yake ya kuyaangamiza makundi hayo ya wapiganaji, lakini pia inapanga mipango ya kuweza kulipiza kisasi kwa Israel juu ya Iran baada ya makombora ya Oktoba mosi. Siku za hivi karibuni, moja kati ya nyaraka muhimu zilizobeba mpango wa namna ya kulipiza kisasi huko nchini Iran ilifichuliwa, jambo ambalo wakati huu Marekani inahangaika kuwatafuta wale wote ambao walishiriki katika kufichua mpango huo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mpango huu ambao umepangwa na Marekani pamoja na Israel ni mpango ambao unataka kuhakikisha kisasi kinafanyika na ni kisasi ambacho hakuna ambaye atakuja kuamini nini ambacho Israel imefanya juu ya Iran. Hata hivyo, Iran imeapa kwamba ipo tayari kwa ajili ya kupambana na Israel hasa pale ambapo imepanga kulipiza kisasi. Marekani wakati huu inachunguza uvujaji wa nyaraka zake za siri ambazo zimeelezea tathmini ya Marekani kuhusu mipango ya Israel kushambulia Iran. Hii ni kwa mujibu wa spika wa baraza la wawakilishi Mike Johnson ambaye amethibitisha hilo. Nyaraka hizo ziliripotiwa kuchapishwa mtandaoni wiki iliyopita na zinasemekana kuelezea picha za satellite zinazoonyesha Israel ikihamisha zana za kijeshi kwa ajili ya kujiandaa kukabiliana na shambulio la kombora la Iran la tarehe mosi Oktoba. Nyaraka hizo ambazo ni siri kuu zinaweza kusambazwa ndani ya muungano wa washirika wa kijasusi wa Five Eyes wa Marekani, Uingereza, Canada, New Zealand na Australia. Shirika la habari la CBS limethibitisha na limeripoti. Kwa wiki kadhaa Israel imekuwa ikiamua jinsi na wakati wa kujibu shambulio la hivi punde la kombora la Iran. Waziri wa ulinzi wa Israel ameonya kuwa litakuwa kali, sahihi na la kushangaza. Nyaraka hizo pia mbili zinaripotiwa kuhusishwa kwa shirika la kitaifa la ujasusi Geospatial la Marekani na shirika la usalama wa taifa NSA na zilichapishwa kwenye akaunti ya Telegram inayofungamana na Iran siku ya Ijumaa.
Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba nyaraka hizi huenda zimedukuliwa na Iran, na hata hivyo Marekani iliwahi kuishutumu Iran kwamba kuna namna inaingilia mambo juu ya kampeni zinazoendelea za uchaguzi nchini Marekani, na hata baada ya majaribio ya kutaka kuuliwa kwa mgombea urais wa Republican Bwana Trump, Marekani ilidai kwamba Iran iliwahi kuhusika kwa asilimia zote juu ya mipango ya kutaka kumuua Bwana Donald Trump. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo ya Kamala Harris. Anadai kwamba Marekani inaumizwa sana na vifo vya Wapalestina visivyokuwa na hatia, na inasema ipo tayari kwa ajili ya kupambana kuona kwamba ni namna gani itaweza kumaliza vita hivyo. Basi na una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri ulimwenguni.